Karibu Tuzo Online.
Tumuona Aubin Kramo juzi bandarini akisafiri sambamba na wachezaji wengine. Wakati wa mapinduzi alirejea akawa anafanya mazoezi binafsi. Amerejea rasmi kufanya mazoezi ya nguvu na timu na pengine tutarajie kumuona very soon.
Aubin Kramo tumeshaelezea sana, lakini bado watu wamekuwa wakiendelea kuuliza, kwa hiyo hatuna budi kuendelea kujibu. Aubin Kramo alikuwa majeraha, ametibiwa, sasa ameanza kupona, lakini hajasajiliwa katika dirisha hili la mashindano. Baada ya kufika dirisha dogo la usajili, tukajiridhisha kwamba anahitaji kukaa nje kwa muda mrefu, kwa hiyo jina lake likaondolewa kwenye orodha ya wachezaji waliosajiliwa kwenye ligi ya ndani na hata kimataifa, lakini akaendelea kubaki kuwa ni mwajiriwa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo akaendelea kupata stahiki zake zote kwa maana ya mishahara na masuala mengine yote, na akaendelea kufanya mazoezi na timu, lakini hawezi kuitumikia timu kwa sababu hayupo kwenye sajili rasmi mpaka mwishoni mwa msimu huu. Akiwa yuko fit enough, jina lake litaingizwa kwenye wachezaji ambao wataitumikia Simba kwa msimu ujao.
Sawa, tofauti ambao umefanywa kwenye maandalizi ya mchezo wa kimataifa kambi ikiwa visiwani Zanzibar. Ripoti wachezaji wanafurahia, lakini pia maendeleo ya kambi kwa ujumla mpaka muda huu tunazungumza.
Ya wachezaji wanayo furaha sana. Unajua wachezaji mazingira ya kambi huwa yanatoa ujumbe ni serious kiasi gani mpo kwenye kuelekea kwenye hiyo mechi, na wenyewe huwa wanachukulia hapo hapo sasa kuanza na wenyewe kuwa serious. Kwa hiyo walivyoona taarifa ya kwamba tunakwenda Zanzibar, wakaona hii mechi sio ya kawaida, lakini mazingira ya pale visiwani Zanzibar yamekuwa ni mazuri na tulivu kweli kweli. Kwa hiyo wachezaji wako tayari kwa ajili ya kwenda kuipigania Simba na wanafurahishwa na maandalizi ambayo yanafanyika. Unajua ukifanya yani huku nje ukifanya maandalizi makubwa yanapeleka ujumbe kwa wachezaji ya kwamba mechi hii watu wanaitaka. Kwa hiyo maandalizi ambayo tumeyafanya yamepeleka ujumbe kwa wachezaji ya kwamba hii siyo mechi ya kawaida na sisi wacha tuamke tukaipiganie Simba yetu.
Sawa, pengine kwa ambaye afahamu, moja kati ya silaha ambayo Simba mnayo kwenye huo mchezo ni Benchikha. Ameshawaadhibu sana National Al Ahly kwenye mechi za maamuzi. Kipi ambacho unaweza kuzungumza kuambia wana Simba wanapaswa kujivunia zaidi silaha ambayo wanayo nje ya wachezaji ambao wanao wameshacheza mara kadhaa na National Al Ahly?
Benchikha ni mwalimu mkubwa, mwalimu mkubwa sana barani Afrika. Hakuna wa kumfikia katika ubora wake. Faida ya kuwa na mwalimu mkubwa aina ya Benchikha ni kwamba yeye ndo anakuwa kinara kiongozi katika vita ambayo iko mbele yetu. Benchikha haogopi kucheza na Al Ahly, Benchikha haogopi kucheza robo finali, Benchikha hana wasiwasi wa aina yeyote ile, kwa sababu kwake yeye hakuna mechi ngumu, hakuna timu kubwa. Na unapokuwa na mwalimu wa aina hiyo, maana yake ni kwamba ana kazi ya kuwapa confidence wachezaji. Ukiwa na mwalimu ambaye hata kama ni mwalimu mzuri kiasi gani, lakini hatua kama hizi kama kwake ni hatua ngeni, anakuwa na uoga. Lakini kama haitoshi, kama mwalimu ni mgeni, hawajui Al Ahly, anakuwa na wasiwasi. Ni tofauti sana na mwalimu Benchikha. Benchikha anawajua Al Ahly ndani nje. Benchikha anaijua robo finali. Benchikha anaijua yani CAF Champions League. Kwa hiyo kwake yeye hakuna kitu kinachomsumbua hata kimoja, na kwa mantiki hiyo ana kazi kubwa ya kuwaambia vijana wake kwamba hii ni mechi ya kawaida, tukituliza akili yetu tunapata ushindi, na anawaondolea ile pressure. Kwa hiyo kuwa na mwalimu Benchikha katika mechi hii ni silaha kubwa sana ambayo Simba Sports tunayo, na tukiitumia vilivyo, wachezaji wakamwelewa mwalimu nini anataka na wakaenda kuifanya kazi yake ipasavyo, tunaamini kabisa tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Ni mchezo mgumu, tunakiri hivyo, lakini silaha tuliyokuwa nayo kwa maana Benchikha, uzoefu aliokuwa nao Benchikha, tunaamini kabisa mnyama anakwenda kutoboa safari hii.
Sawa Ahmed, pamoja na hivyo ninyi mmekuwa ni vinara katika kudumisha uzalendo wa nchi yetu kwa sababu umeshatumia jezi za Visit Tanzania, lakini tumeona pia serikali imeingia front pale, wanahimiza uzalendo katika mechi hizi mbili za kimataifa. Kwa upande wenu, hii kauli mnaibebaje kama viongozi, lakini pia kama timu, kauli ya viongozi wa serikali?
Sisi tunachotakiwa Simba ni kufanya vizuri. Tukishafanya vizuri kwenye mechi yetu hii, hiyo tayari ni uzalendo mkubwa, kwa sababu tunakuwa tumeitangaza nchi kimataifa. Kwa hiyo uzalendo wa kweli ni kutolitia aibu taifa lako. Uzalendo wa kweli ni kuipa heshima nchi yako. Kwa hiyo sisi masuala mazima ya uzalendo na kila kitu tunayabeba kwa vitendo. Twendeni tukamfunge Al Ahly, tuitangaze vizuri Simba Sports, tuitangaze Tanzania, na hapo tunakuwa tumefanya masuala mazima ya uzalendo kwa vitendo vya 100%.
Sawa, na milioni 10 sasa, goli la mama kutoka milioni 5 mpaka milioni 10. Kwa upande wenu hii mnazungumziaje?
Yaani motisha nzuri, ni motisha nzuri na unazungumzia sio milioni 10, unazungumzia goli dhidi ya Al Ahly. Sio kila mtu anaweza kupata goli mbele ya Al Ahly, lakini kwa Simba Sports Club unazungumzia uwezo wa kupata goli mbele ambao tunao, kwa sababu mara ya mwisho Al Ahly, yani sisi kucheza na Al Ahly hapo tusipate bao ni mara mbili tu, ya 5-1 na 1-0. Lakini katika mechi nne ambazo mechi sita ambazo tumekutana na Al Ahly, mechi nne Simba Sports Club tumepata mabao mbele Al Ahly, 1-0 Mkapa, 1-0 Mkapa, 2-2 Benjamin Mkapa na 1-0 nyumbani kwao Cairo. Kwa hiyo uwezo wa mnyama kupata bao mbele Al Ahly tunao, na tunapopata goli manake ni kwamba unajihakikishia kupata mzigo wa mama. Lakini the most important things ni kwamba twende tukapambane tuwezavyo, tupate mabao mengi ambayo yanawezekana, twende zetu hatua nusu finali. Mshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Tumekuwa na program nzuri za mazoezi tangu tumewasili visiwani Zanzibar mwanzoni mwa wiki hii, na tumekuwa na session mbili za mazoezi mchana pamoja na usiku majira ya saa 3. Yote hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza utimamu wa sawasawa kuelekea katika mchezo wetu, lakini kufanya mazoezi katika muda ule ule ambao mechi yetu itakwenda kuchezwa. Hali ya hewa ya Zanzibar ni sawasawa kabisa na hali ya hewa ya Dar es Salaam. Kwa hiyo muda ule wa saa 3 ambao timu inafanya mazoezi ni kwa ajili ya kutafuta adaptation kwa muda ambao tutakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly. Tumekuwa na program nzuri sana ya mazoezi kwa kipindi chote, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na ugumu wa mazoezi ambayo wanaifanya kwa maana ya ile intensity yake, lakini hatujapata majeraha hata mchezaji mmoja. Wote ambao wamekwenda visiwani Zanzibar wako sawasawa, wako vizuri kweli kweli. Tunataraji kucheza mechi wanaita mechi mazoezi, kwa sababu tupo kwenye kipindi cha kalenda ya FIFA, kwa hiyo hairuhusiwi klabu kucheza mechi ya kirafiki. Kwa mantiki hiyo basi, mechi ambayo tutacheza ni ile mechi ya mazoezi ya kawaida kabisa kwa ajili ya kujipima. Mwalimu Benchikha aangalie yale ambayo ameyafanya takriban wiki nzima, ni kwa namna gani vijana wake wamemwelewa. Kwa hiyo tutacheza mchezo huo siku ya Jumapili ambao hautaruhusu mashabiki, hautaruhusu chochote ule, ni sisi Simba Sports Club na mpinzani wetu, na baada hapo tutaingia wiki ijayo kwa maana Jumatatu kwa ajili ya kumaliza maliza, na kati ya Jumanne ama Jumatano kikosi kitarejea sasa Dar es Salaam kuja kuendelea na mipango ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly.
Sawa, pamoja na hivyo tunafahamu mmezindua hamasa na mapokezi ya mashabiki yamekuwa ni makubwa, kwa mfano kama ambavyo wanamaliza tiketi mapema kwa upande wenu, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania, kwa maana goalkeeper Aishi Manula pamoja na Mohamed Hussein. Kwa upande wa taarifa yao, labda wanawasili nchini lini kujiunga na wenzao?
Baada ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Bulgaria hapo jana, baada tu ya mchezo wachezaji wetu wakaanza safari ya kurejea. Hapa napozungumza na wewe, vijana wako njiani na wanataraji kuwasili Tanzania majira ya saa 9 alfajiri siku ya Jumapili. Yaani hii leo si Jumamosi, tunalala. Ikifika saa 9 alfajiri vijana ndo wanaingia, wakifika wanakwenda kupumzika, na Jumapili asubuhi moja kwa moja wanakwenda visiwani Zanzibar kwenda kujiunga na wenzao kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi.
Sawa, na taarifa za golikipa Aishi Manula, kwa sababu tunafahamu hakumaliza mchezo hapo jana dhidi ya Bulgaria, labda taarifa kutoka kwa madaktari wa timu ya taifa.
Yeah. Bado hatujapokea mawasiliano rasmi kutoka TFF juu ya mlinda mlango wetu Aishi Manula. Sote tumemuona jana alishindwa kuendelea na mchezo akapata majeraha. Kwa hiyo tunasubiri madaktari wa Taifa Stars watupe mrejesho kwamba ilikuwa ni injury ya kawaida, anaweza kuendelea ama anahitaji muda kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Na kwa sasa hatuwezi kuuliza kwa sababu bado yuko ndani ya mamlaka ya TFF, kwa sababu bado tupo kwenye kalenda ya FIFA. Lakini yote kwa yote tunamwombea apone haraka aweze kurejea katika majukumu yake.